Kwa majina naitwa Kiberenge na niko hapa kuongea mambo ya Uhuru kwa sababu Wakenya tumeona Uhuru amerudi kwa siasa na ako very active kwa siasa. Tumemuona vile aliongea kwa NDC ya Jubilee, na Uhuru ametoka kwa retirement amerudi kwa siasa, na aliongea kwa NDC ya Jubilee akakashifu Ruto, akasema policies za Ruto ni mbaya, policies za Ruto ni mbaya. Uhuru alisema kwa NDC ya Jubilee. Na huyu Uhuru amemtoa Matiang'i kwa opposition, ame-isolate Matiang'i, amemtoa kwa opposition, ameambia Matiang'i wachana na opposition, kuja mimi nitakufanya president. Huyu Uhuru alikuwa commander in chief of the Kenya Defence Forces. Huyu Uhuru alikuwa na vikosi yote ya usalama, polisi, GSU, KDF, NYS, NIS, kila kitu, na alikuwa yeye ni komanda, lakini hakuweza kufanya Raila akuwe rais, na hiyo mamlaka yote na hiyo power yote hakuweza kufanya Raila akuwe rais. Sasa hizi yeye ni raia, anadanganya Matiang'i yeye atamfanya rais. Ameambia Matiang'i wachana na opposition, kuja mimi nitakufanya rais. Ili hali wakati alikuwa na power hakuweza kufanya Raila akuwe rais. Sasa hizi anafikiria yeye akiwa raia atafanya ati Matiang'i akuwe rais. Mimi nataka kuambia Uhuru, hii siasa yenye unacheza na tunajua unafanyia Ruto kazi. Kwa sababu Ruto alikuja kwako Ichaweri. After Ruto kuja kwako Ichaweri, mkatengeneza deal na yeye. Ukachukua maexpert wako akina Nderitu Mureithi, akina nani, ukapeana kwa Ruto wakuwe ma CS. Ukarudishiwa kazi zako zote, Ruto akarudisha kampani zako zinafanya kazi na serikali. Ukarudishiwa chama ya Jubilee. Kwa sababu Ruto alikuwa amechukua chama ya Jubilee. Alikuwa ametumia Sabina Chege, Kanini Kega kuchukua chama ya Jubilee. Ruto akakubali akakurudishia. Hizo ndio deal ulikuwa na Ruto. Sasa hizi umerudi, unataka ku make sure Ruto amerudi second term. Unataka ku make sure Ruto amekuwa re-elected. So ile kazi wewe unafanya na kazi ambayo Ruto amekupatia wewe Uhuru ni kugawanya opposition. Kuchukua Matiang'i umdanganya utamfanya president ili aanguke na hiyo kura ya Wakisii. Kuchukua Matiang'i kumisolate kutoka kwa opposition. Hiyo ndio kazi ambayo wewe Uhuru unafanya. Na wewe Uhuru huwezi fanya mtu akuwe rais. Huwezi fanya hata mtu akuwe MCA hapa Kiambu. Hata MP huwezi. Kwa sababu ulikuwa na power hata hukufanya mtu akuwe MCA Kiambu. Hukufanya Raila akuwe rais. Sasa hizi wewe ni raia, ni nani utasaidia? Ile kitu wewe unaweza saidia mtu Uhuru ni kununulia mtu mzinga ya Johnnie Walker. Lakini mambo ya siasa hakuna kitu Uhuru utasaidia mtu. Wewe kazi yako tu Ruto anakutumia kugawanya opposition. Na unaongea pale kwa Jubilee unatuambia ati policies za Ruto ni mbaya, policies za Ruto ni mbaya, nyefu nyefu. Na wewe ulikuwa na chance, ulikuwa na president 10 years. Na ukamesi hii nchi. Ukakopa loan ya 6.7 trillion. Hiyo pesa yote ulifanyia nini? Ilifanya nini? Hiyo pesa 6.7 trillion, ile kitu ilitengeneza tu ni Linda Mama peke yake. 6.7 trillion yenye ulikopa ilisaidia nini wa Kenya? Ilisaidia nini? Umerudi hapo unatudanganya ati policies za Ruto ni mbaya. Zako ndio zilikuwa mzuri. Zako ndio zilikuwa mzuri. Wewe Uhuru, you and Ruto are two sides of the same coin. Wewe na Ruto are two sides of the same coin. You are like a kettle trying to ruffle a pot. You are like a kettle trying to tell us that a pot is black. Wewe Uhuru, wewe ulimesi hii nchi, inafaa unyamaze, ufunge mdomo, usikuja hapa kutuambia ati policies za Ruto ni mbaya, policies za Ruto ni mbaya, na wewe ndio ulipatia Ruto power, wewe ndio ulidanganya Raila utamfanya president, ukamdanganya.
Hata hukupeleka Raila hata hapa Mlima Kenya, hata rally moja tu mfanye na Raila. Sasa hizi unatanganya Matiang'i. Si upeleke Matiang'i huko Mlima Kenya tu ufanye na yeye rally moja tuone. Unadanganya danganya watu hapa. Unataka kutumia chama ya Jubilee kugawanya mlima. Saa hizi haujulikani uko wapi, haijulikani uko kwa serikali, haijulikani uko kwa opposition, haijulikani uko wapi. Wewe Uhuru, uachana na Wakenya, waacha kusumbua Wakenya. You messed this country. You messed our country. Just enjoy your retirement. Kunywa bia yako polepole, wacha kuja kusumbua Wakenya. Enjoy your retirement. Wewe Uhuru uliingia kwa president kama wewe ni mtu mwembamba, saa hizi umefura kama kupe. Ile pesa ya Wakenya ambayo ulikuwa unakopa kopa imefanya mwili yako imefura kama kupe. Umerudi hapo unatuambia ati nye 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 nye, ati policies za Ruto ni mbaya, policies za Ruto ni mbaya. Bwana, shut up Uhuru. We nyamaza, wacha kusumbua Wakenya. Na nimeona Jeremiah Kioni akisema ati Gachagua anafanya kazi na Ruto, ati Gachagua anatumiwa Ruto, anatumiwa na Ruto. Jeremiah Kioni anaongea hivyo kwa sababu Jeremiah Kioni na Uhuru na Matiang'i ni projects za Ruto. Ni projects za Ruto. So Jeremiah Kioni ako very bitter kwamba Jubilee hiwezi penya Mlima Kenya, Jubilee ilikufa. Na ile chama imeshika Mlima Kenya ni DCP hii ya Gachagua. Ndio kwa sababu Jeremiah Kioni anajaribu kumalign, kuharibu jina ya Gachagua ati yeye anafanya kazi na Ruto. Kwani sisi ni wajinga sana? Tunajua Ruto alimpeach Gachagua. Tunajua Ruto alimpeach Gachagua na Gachagua hawezi fanyia kazi Ruto tena. Tunajua kwamba in fact kama kuna mtu Kenya yeye anafanya kazi ku make sure, anafanya kitu ku make sure kwamba Ruto ni one term president, ni Gachagua. If there is anybody who is doing something to make sure Ruto is a one term president, ni Gachagua. Jeremiah Kioni anafanya nini? Jeremiah Kioni si anashinda tu kwa baa kunywa Tusker. Hata anafanya hata anauza hata Jubilee huko Mlima Kenya. Hauzi. Anashinda akikunywa Tusker, alafu anakuja kutuambia hapa ati Gachagua ni project ya Ruto. Na tunajua yeye chama ya Jubilee ilichukuliwa na Ruto, chama ya Jubilee inafanyia Ruto kazi saa hii. Tunajua kwamba Uhuru na Jeremiah Kioni na Matiang'i ni projects za Ruto. Na huyu Matiang'i wakati alikuwa kwa interview ya Citizen TV siku moja, Wakenya tulikuwa nafikiri anaweza kuwa president. Akaitwa kwa interview ya Citizen TV, Wakenya wakasema wacha tuangalie tuone kweli huyu ndio anaweza kuwa rais, huyu ndio tunaweza patia president. Kwa hiyo interview akaulizwa maswali, akatetea serikali throughout the interview, akatetea hii serikali ya Ruto. Ile maswali alikuwa anaulizwa yote, Matiang'i alikuwa anatetea serikali ya Ruto. Aliulizwa, is there a killer squad in Kenya within the police? Akasema hakuna kitu kama hiyo. Akaulizwa, does the president direct the Inspector General of Police? Akasema hakuna kitu kama hiyo. Alitetea Ruto kwa hiyo interview. Na Wakenya wanajua kwamba Matiang'i sio mzuri. Wakenya wanajua kwamba hawa wanasiasa wote sio wazuri. Hakuna mtu mzuri, hakuna saint. But Wakenya walikuwa wanataka tu Matiang'i akubali kwamba yeye ni Saul na ako ready kugeuka kuwe Paul. That is what Kenyans wanted from Matiang'i, nothing else. Kenyans just wanted Matiang'i to confess that he's a Saul and is ready to become a Paul. That is what Kenyans wanted from Matiang'i. We know Matiang'i is dirty like all the other politicians. We know all these politicians are dirty. We know all of them are dirty. Tunajua hakuna mwanasiasa mzuri katika hawa wanasiasa wote. But we just want one person who will accept that he is Saul and is ready to become Paul. Kwa hivyo Matiang'i hata wakati alikuwa CS wa Interior, Matiang'i ndio walisaidia Ruto akakuwa president, yeye akiwa CS wa Interior, kwa sababu katika mambo ya security hata tuliona Bomas vile ilikuwa security ilikuwa imesimamiwa na Ruto. Matiang'i hakufanya kitu yoyote kama CS wa Interior. Hawa ndio walisaidia Ruto akakuwa president, na sasa wanataka ku make sure Ruto amepata second term, na Matiang'i akisimama hakuna kitu mpya anafanya. He will not be doing anything new. Atakuwa tu anarudia ile kitu mjomba yake alifanya. Mjomba yake alifanya 2002, Anaitwa Simeon Nyachae marehemu, alisimama akaanguka na kura ya Wakisii, mjomba ya Matiang'i. Eh? So Matiang'i will not be doing anything new. Hata yeye akisimama ataanguka tu na kura ya Wakisii. Hiyo kura 200,000 ya Wakisii ndio ataanguka nayo. Pia Mudavadi alifanya hiyo kitu 2013, inaitwa spoiler roll. Akaanguka na kura 400,000. So mimi nataka kumaliza kwa kusema kwamba akina Matiang'i, akina Jeremiah Kioni, akina Uhuru wawache kusumbua Wakenya. Na sisi Wakenya tunajua, we know who means well for this country. Tunajua kwa sababu Uhuru aliona Martha Karua amepanga NDC, National Delegates Conference ya chama yake ya PLP, Martha Karua. Uhuru naye akapanga parallel NDC, parallel, badala ya kuweka siku tofauti akapanga parallel, kwa sababu yeye kazi yake ile amepewa ni kupiga upinzani. Na tulijua kwamba kuna mgawanyiko kwa sababu United Opposition wote walikuwa ufungamano. Kwa hiyo NDC ya Martha Karua wote walikuwa hapo, na Uhuru na Matiang'i wawili tu ndio walikuwa kule Racecourse kwa ile NDC ya Jubilee, na hakuna hawa United Opposition, hakuna ule alitaka kujihusisha na NDC ya Jubilee hata mmoja. Katika NDC ya Jubilee hakuna hata mtu mmoja alitamka neno one term, hata mmoja tu hakuna. Hakuna tu mtu alitamka neno one term. Lakini kwa NDC ya chama ya Martha Karua ilikuwa one term, kila mtu alikuwa anasema one term, one term, one term. Ndio tukajua kwamba hii chama ya Jubilee ni kawilbaro kadogo kaRuto kakudanganya watu. Kwa hivyo tunataka kuambia kwamba sisi Wakenya tumechanuka, na wewe Uhuru pamoja na Raila pamoja na Ruto na hawa vikorogosi wote tutawafagia. Wewe Uhuru, rudi kwa siasa. Wakenya saa hizi kama umerudi kwa siasa rudi tu, but Wakenya saa hizi tumeerevuka. Uhuru, usifikiri wale hao Wakenya ni wale wajinga uliibia kwa miaka 10. Saa hizi tumeerevuka na tutawanyorosha nyinyi wote, akina Ruto, akina Raila na nyinyi wote tutawafagia. Asanteni na Mungu awabariki.